Potential is that ability you have
Uwezo ni ule uwezo ulio nao
that is not functioning.
ambayo haifanyi kazi,
It's broken down into pieces
imevunjika vunjika vipande.
by the wisdom of Dr. Tayo.
Kwa hekima ya Daktari Tayo.
Number one, it is called dormant ability.
Moja kwanza inaitwa uwezo ulioduaa.
It is an ability you have it, but it is dormant.
Ni uwezo ulio nao lakini imeduaa, haifanyi kazi.
It's not functioning. People are telling you you can't make it.
Watu wanakuambia wewe huwezi, si kwa sababu huna,
Not because you don't have it. You have it, but it's not working.
uko nayo lakini imeduaa, imeduaa.
It's dormant ability. Number two, I call it locked up capability.
Ya pili ninaiita nguvu zilizofungwa.
You have that ability, but it's locked.
Una huo uwezo lakini imefungwa,
Not outside you, but inside of you.
iko ndani yako, haiko nje, iko ndani yako.
So locked up capability.
Uwezo uliofungwa ndani yako,
That means if you unlock it,
ina maana ukiufungua Kenya itajua jina lako.
Kenya will know your name. Number three, it is called reserved power.
Ya pili, ya tatu inaitwa nguvu iliyohifadhiwa.
You have power, but it's reserved somewhere.
Uko na nguvu lakini imehifadhiwa mahali.
It is power in waiting.
Ni nguvu ambayo inangojea.
David was a king in the wilderness, but he was not on the throne.
Daudi alikuwa ni mfalme katika kichakani, lakini hakuwa katika mamlaka.
Between the time David was anointed to be king
Wakati ambao Daudi alitiwa mafuta kuwa mfalme
and the time he became a king,
na wakati alifanyika mfalme,
there is a duration, a space there.
kuna wakati hapo, kuna nyakati hapo
You may be sitting here and you are already anointed.
unaweza kuwa umeketi hapo na tayari umetiwa mafuta,
You are in power waiting.
uko mamlakani unasubiria.
So when people see you going through hard time,
Watu wakikuona ukipitia hali ngumu wanaweza fikiria umepoteza, lakini nataka kuambia una nguvu kuifanya, lakini unangojea tu wakati wa sawa.
they may think you have missed it. But I want to tell you, you have power to do it, but you are just waiting in the right time. Wait the right time.
Ngojea wakati wa sawa.
At the appointed time, it will speak out itself.
Wakati ukifika itajinenea.
Somebody say, I hear you, sir.
Mtu sema na kusikia Bwana.
So it is power, but in waiting.
Ni nguvu ambayo inangojea.
Number four, I call it untapped strength.
Ya nne, ninaita nguvu zenye hazijashikiliwa.
There is a strength somewhere that you need to stretch yourself and tap it.
Kuna nguvu mahali unasikia unafaa kujinyosha na uchukue.
The moment you tap it,
Utakapo tu ichukua,
Kenya shall dance your music.
Kenya itaimba wimbo wake, itacheza wimbo wake.
Somebody will write your message.